Ni kweli kila kitu kina wakati wake, vivyo hivyo hata katika ufugaji wa sungura kila jambo lina wakati wake. Yaani kuna baadhi ya mambo ambayo inabidi umfanyie sungura kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka na hata katika maisha yake yote ya uhai wake, yani sungura. Hii ni BROZ Enterprises. Leo tutazungumzia mambo ya muhimu ya kufanya kila siku katika ufugaji wa sungura. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, hakikisha una subscribe, una like video zetu, lakini pia unawasambazia ndugu jamaa na marafiki ili nao waamini kilimo kinainua wote kupitia channel ya BROZ Enterprises. Tafiti elekezi za kisayansi zinaonyesha ya kwamba siku moja na takribani masaa 24, ambayo masaa hayo unaweza ukayagawa katika vipaumbele tofauti tofauti katika uendeshaji wa mradi wa ufugaji wa sungura. Wacha nikupe pole kama umeshawahi sikia ama kudanganywa eti mradi wa sungura hauwezi kabisa kuchukua muda wako. Yaani kama kweli unafuga sungura kwa ajili ya mradi, basi jua ya kwamba mradi wowote unahitaji muda wako na umakini wako. Lakini kama unafuga sungura kama kivutio ama kitu cha ziada kwako, basi ni kweli sungura hatachukua muda wako. Usijali, kuna kitu ambacho nitakwambia kwa hakika kitakusaidia wewe kubalansi muda wako, lakini kumbuka ya kwamba sungura ni lazima achukue muda wako ili uweze kupata matokeo yaliyo chanya. Katika siku nzima ya sungura yako mambo ambayo sungura ni lazima ayapate. Namba 1, chakula. Namba 2, makazi. Namba 3, usafi. Ingawa tumeweka kipaumbele chakula, walakini kitu cha muhimu sana katika maisha yoyote ya kiumbe yeyote yale ni usafi. Chakula kikiwa kichafu, basi wanyama watadhurika, na mazingira yakiwa machafu, basi magonjwa yatakuwa sambamba katika mradi wowote ule wa ufugaji. Kwa hiyo usafi ni kitu cha kuzingatia katika maisha ya sungura ndani ya siku. Katika listi yetu, kitu namba 2 cha kuzingatia katika ufugaji wa sungura ni makazi. Sungura anahitaji kukaa sehemu ambayo anahisi yuko salama. Yaani hata kama kuna hatari yoyote, sungura atahisi bado yuko salama. Kwa hiyo zingatia makazi bora ya sungura. Na niseme sungura anapohisi yupo katika makazi ambayo ni bora, basi wataongeza kasi ya kuzaliana, lakini kukua kwa afya, kwa sababu wana hakika na sehemu ambayo wanaishi. Na hatimaye katika kitu chetu namba 3 ambacho sungura anahitaji kwa siku ni chakula. Si kila chakula ni bora kwa sungura, na si kila chakula ambacho sungura anakitumia ni muhimu kutumia kwa siku, yani kila siku. Tafiti za kisayansi zinaonyesha ya kwamba sungura wanahitaji nyasi nyingi kuliko mboga mboga ama chakula kingine chochote. Sungura wanahitaji nyasi zenye kamba kamba nyingi, na mfano bora wa nyasi zenye kamba kamba nyingi, kipaumbele tumezipa alfalfa pamoja na timothy, ambazo tutazielezea vizuri zaidi hapa hapa katika channel ya BROZ Enterprises. Vyakula vya ziada ambavyo sungura pengine angeweza kuhitaji kwa siku ni kama mboga mboga, lakini pia pellets. Pellets ni mchanganyiko wa nafaka mbalimbali ambazo zinaongeza rutuba katika afya ya sungura. Hali ya yote, maji ni muhimu sana katika maisha ya kiumbe hai yeyote, yani kuanzia siafu, sungura, ng'ombe, tembo na kadhalika. Kwa hiyo hakikisha uwepo wa maji kwa masaa 24 ndani ya makazi ama sehemu ambayo unafugia sungura. Kwa hiyo katika matumizi ya muda kwa siku kwa ajili ya kumlea sungura, BROZ Enterprises tunashauri ya kwamba usafi ufanyike usiku na asubuhi, walakini pia chakula sungura apewe asubuhi na jioni. Yaani asubuhi mpe sungura wako vyakula vya ziada pamoja na nyasi, lakini usiku mpe nyasi peke yake, ili pale anapoamka asubuhi amke yuko safi, kwa sababu tumbo limepata chakula ambacho roho inapenda. E bwana, tujuzane katika komenti, sisi kama wafugaji ni mbinu gani ambazo tumezitumia pengine zimeleta matokeo mazuri zaidi, walakini pia tuambie katika komenti ni kitu gani ambacho umejifunza na unapenda ujifunze kupitia channel ya BROZ Enterprises. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe na like video zetu na pitia zile zilizokupita, na tukutane katika video zingine. Bye.